Uvira News TV kwa ajili yako.
Yaliyomo katika kipindi cha leo kupitia masafa yetu ya 91, tutazungumzia kuhusu ushambulizi ulioendeshwa na watu wenye kumiliki silaha wasiojulikana usiku wa siku ya pili kuamkia siku ya tatu ya tarehe 3 Novemba mwaka huu wa 2021 ndani ya mji wa Bukavu, na kufanya kwamba baadhi ya raia wengi wa eneo hiyo kuweza kujawa na wasiwasi mno, na vile vile wengine kupoteza maisha na wengine kujeruhiwa. Vile vile hayo yamefanya kwamba baadhi ya watu wengi ambao walikuwa wakiishi maeneo ya hapo Bukavu hata sehemu nyingine kuwa na wasiwasi zaidi kutokana na ushambulizi huo. Na katika hali ya kuchambua mada hiyo, tumealika waalikwa wetu ambao tutakuwa nao katika mjadala huu. Tumealika Mheshimiwa Tuye Kaindo Francois ambaye ni directeur wa cabinet ya ministre provincial wa intérieur, sécurité, décentralisation na affaires coutumières. Tutakuwa naye kwenye njia ya simu. Tumealika vile vile Bwana Nyange Ngatira Alexi akiwa notable kunako nyanja za juu ya Uvira. Tumealika vile vile Bwana Muzalendo Gregoire Lapenzi ambaye anakuwa ambassadeur de la paix kusini mwa jimbo ya Kivu ya Kusini, na tumealika vile vile Bwana Clovis Bijikwabo ambaye ni secrétaire wa comité de suivi de CCLF kusini mwa jimbo ya Kivu ya Kusini. Hao ndio tunakuwa nao katika mjadala huu wa leo, na fundi mitambo ni Magambo Gilbert, mimi nitamnyeke Lubunga, na yule ambaye anafanya kwamba mpate kutuona kwenye YouTube na kwenye Facebook Lite ni Bwana Majaga wa Uvira News TV. Karibu sana na uweze kujiunga nasi ukiandaa message yako kuweza kutuma maoni yako. Karibu. Acha tukaribishe waalikwa wetu. Mheshimiwa Tuye Francois, tunasema jambo na karibu tena.
Jambo bwana mtangazaji, na shukuru kwa kunialika. Nasalimia wenzetu Notable Nyange iko ndani, bwana Muzalendo na bwana Clovis wenye wako ndani ya studio. Nasalimia na wasikilizaji wote ambao wanatusikia kupitia radio Uvira FM.
Tunakushukuru sana mheshimiwa, nafikiri tuko na wewe hadi saa nzima ukiwa hapo mji mkuu wa Bukavu. Bwana Nyange, tunasema tena nawe vile vile karibu ndani ya studio ya Uvira FM ukiwa notable ama kati ya wanotable ambao wanakuwa wakipatikana kwenye nyanja za juu ya Uvira. Bwana Nyange, kwa leo uko ndani ya studio ya Uvira FM, tunasema jambo na karibu tena hapa Uvira.
Jambo sana bwana journaliste, naenda kumsalimia Dirkabe grand frere Maitre Tuye, na msalimu mwenzetu Clovis Bijikwabo, na msalimu mwenzetu collègue Gregoire Lapens, na salimu na wasikilizaji wote wa Uvira.
Gregoire Lapenzi. Bwana Gregoire Lapenzi, tunasema nawe vile vile karibu na tunasema tena jambo ndani ya studio ya Uvira FM. Yapata miezi mitatu auonekane ndani ya studio ya Uvira FM.
Jambo sana ndugu mtangazaji, tunashukuru sana kwa mwaliko wenu, na vile vile tunasalimu wasikilizaji wote na tunasalimu mwenzetu ambaye iko mu cabinet ya ministère ya Intérieur mwenye kupatikana hapo Bukavu, na tunasema kwamba watu wafate kwa makini yale ambayo tutaweza kuzungumza leo, sababu ni kwa intérêt ya population ya Uvira, intérêt ya Sud Kivu yote zima.
Tunashukuru sana. Huyo ni Gregoire Lapenzi, wanamuita ambassadeur de la paix ama balozi wa amani. Bijikwabo, wewe ni secrétaire wa comité de suivi ya CCLF, yani CCLF, yani kumaliza vita, nafikiri ni hivyo katika lugha la Kiswahili kwa sisi Waswahili. Bwana Bijikwabo, jambo na karibu. Ni mara yako ya kwanza kuingia katika kipindi hiki, tunasema jambo na karibu.
Asante bwana mtangazaji, nakaribia kabisa tena, nashukuru kupata aliko yenu. Hii ni aliko ya mara ya pili tunapata. Ya kwanza ilikuwa de projet alifikaka kasema, pia na hii tumepata mwaliko na sisi tumekuja kujadiliana pamoja.
Bila kukawia, Mheshimiwa Tuye Kaindo Francois, wewe ni directeur wa cabinet ya waziri wa mambo ya ndani, usalama, vile vile miji kujitegemea kama kisi wanaita decentralisation, pamoja na mambo ya asili kusini mwa jimbo ya Kivu ya Kusini. Mji wa Bukavu umeshambuliwa na watu wenye kumiliki silaha bado kujulikana na kufanya kwamba baadhi ya watu wengi kujaa na hali mbaya ama wasiwasi mno, na kufanya kwamba shughuli zote hiyo siku zimeonekana kuzorota. Upande wako unaweza ukatuambia watu hao mumewazia wanaweza kuwa watu gani na namna gani wametoka ndani ya mji wa Bukavu?
Bwana mtangazaji, nashukuru kwa swali. Uliuliza hao watu ni watu gani, au watu walikuja namna gani, na uliuliza sisi kama watu wa faizi wa government ya Kivu Kusini tuliwaona namna gani. Nataka kukuambia kama kuhusu lile swali, nadhani gavana wa jimbo Mheshimiwa Théo Ngwabidje aliyajibia, kama mmepata so zake kule. Ni wahalifu, wanaitwa wahalifu, ni wahalifu ambao walijipenyeza kwenye mji. Kuna siku ambao hatuwezi kuzijua, lakini sisi kama ministeri ya Interieur pamoja na wengine servisi za leta tulishika watu 8 kwa kupitia wazalendo wa watoto wa shule wa IOB.
Hiyo be ndio.
Walikuja kutuelezea kama wazalendo wa nchi, kama wanaona watu suspect pale kwao, na hao watu tuliwashika, na hao watu walikuwa wanajieleza, njoo walitueleza kama kwenye mji tayari kulishakuwa infiltration ya watu wengi ili ya kuja kuharibisha mji. Na servisi za sécurité, unajua sécurité kwanza, bwana mtangazaji, ni ya watu wote. Ni kama vile hapo kwetu Uvira, sécurité sio ya meya wa mji, sio ya bwana General Mukalay au bwana General Banza au Colonel Gilbert. Ni sisi wote wakaaji wa Uvira tunapasha kufanya ulinzi wa usalama. Ndio pale bwana mtangazaji, kwenye seke servisi zetu za usalama zilichukua uhalifu wa kwanza kupenya kidogo kidogo, ili wajue hao watu wako sehemu gani na wako ndani ya nyumba gani, kwani hao watu walikuwa na sisi population. Ndio kwa machache hiyo, bwana mtangazaji, naweza kuelezea kwa hiyo swali la kwanza.
Tunashukuru sana tukiwa nawe bwana Maitre Tuye Kaindo Francois, tunajulisha kama wewe ni directeur wa cabinet ya waziri wa mambo ya ndani jimboni Kivu ya Kusini ukiwa hapo Bukavu. Bwana Nyange Ngatira, wewe ni baadhi ya wanotable wa nyanja za juu ya Uvira, umepata hizi habari toka hapo Bukavu. Nyinyi kama wale wa notable munakuwa mkishuhudia baadhi ya vikundi vingi vyenye kumiliki silaha nyanja za juu za Uvira, Fizi na Mwenga. Ikisemekana wanasema kwamba ni kundi lingine lenye kumiliki silaha. Amuone kama kukuwepo kwa kundi lingine ili labda itakuwa imezorota tena usalama mdogo jimboni Kivu ya Kusini, wakati zimoja ambazo ziko zinaendelea kutia usalama mdogo jimboni Kivu ya Kusini. Bwana Nyange.
Bwana journaliste, mimi nawaza kama ile ni faiblesse ya gouvernement, ile ni faiblesse ya gouvernement mu cadre gani? Mimi nashukuru venye Dirkabi anasema, heureusement que hivi vyote viviko vinapita biko mu domaine yabo, biko ni ile ministère ya intérieur njo inapashwa biangalia sana. Sasa unawaza kama bangekuwa na madécisions fulani fulani kuhusu baennemis benye bako banavamia nchi, bale bengine bangeendelea kujicréer, batu wanajicréer ville juu ya nini? Habana mtu atabakimbiza. Comment expliquer batu baingie muville sawa vile Bukavu, baingie na une heure mpaka 8 heures, kisha na balikuwa informé déjà? Ye peke anaconfirmer kama balikuwa informé juu balikuwa informé na baétudiants ba IOB, na wale baétudiants ba IOB bakabasignaler mutaenda hivi, mutaenda, bakakamata 8 personnes. Ile 8 personnes balikamata ili baénumérer manani maprocessus zote zenye ziko menées na bale baadui, na adui anakuya ingia déjà uko informé, si ni wakati ya kumpiga bien? Kama wewe mwenye ulikuwa informé na batu wenye balikuletea huyu mtu ni wa mubaya, mkamkamata na kakuambia nyuma yangu kuko benye batakia haribisha mwingine, mais unaacha mwingine vile batu wanaingia une heure mpaka 8 heures, hakuna poursuite. C'est pour dire que faiblesse ya gouvernement, batu bataendelea kujicréer vile mu pays yetu. Uangalia hata magroupes armés étrangères ziko umu, banayua ziko fasi fulani, mais kuzifuatilia bako na malimites.
Hatui kama bana babembeleza juu ni batoto ba Kongo, hatui kama bana babembeleza juu bako na maintérêts fulani muwebo, hatuwezi elewa koma expliquer kwenye kuko hiyo maservice ya leta zenye yeye anataya kutaweza ingia ennemi kuanzia 1h du matin mpaka gisi butakucha, adui iko natembea mwesansi shi wote tuko tunaona mu manani mu réseaux sociaux, adui iko natembea.
Mu réseaux sociaux.
Service ya leta zilikuwa wapi na ziko informé?
Sawa.
Manake inaonekana kama tunalalaka bila hata sécurité, manake abalalaki nje, habachungaki raia.
Tunashukuru sana. Tunashukuru Bwana Nyange. Msikilizaji, huyo ni Nyange ambaye ni notable. Acha tumpokee Bwana Bijikwabo Clovis. Bwana Bijikwabo, wewe ni secrétaire wa comité de suivi ya cessez-le-feu, yaani kumaliza mambo ya vita ya usalama mdogo. Mnafikiri kwamba mtaweza kabisa wakati kundi ingine hiyo imezaliwa na mmesikia matata yake hapo Bukavu hiyo tarehe 3? Nyinyi kama watu wa kamati hiyo ambayo inahusika na kumaliza hiyo mizozo ya kivita, mnasema nini kuhusu swala hilo?
Nashukuru bwana mtangazaji kwa swali, ni swali nzuri sana na ni swali yenye inaniconcerne sawasawa kabisa. Ku niveau yetu hii groupe yingine ya CPC A64 haiwezi kuwa blocage ku processus yetu ya cessez-le-feu au ku processus yetu ya programme de désarmement.
Kivipi haitakuwa, haiwezi kuwa blocage?
Voilà, haiwezi kuwa blocage comment? Sie depuis que tulianza mu 2020 la accord yetu ya cessez-le-feu tuliweza kuisigner ku MONUSCO, c'était le 13 mars 2020. Tukajimener ku terrain dans le moyen haut plateau d'Uvira, Fizi et Mwenga, et c'est vrai tulikuwa na matunda mazuri sana mpaka leo. Kama watu wanaanza kucirculer leo actuellement mwa hii zone yenye mimi nasema Uvira, Fizi et Mwenga, c'est grâce à nos efforts que nous avons menés sur le terrain.
Kucirculer wapi? Mwa hii barabara ya RN5 ama Kubilima? Mbona nasikia Kubilima hakuna usalama mzuri, Bwana Clovis.
Kiukweli usalama haiko garanti ya 100%, mais au moins tulitumika na tukagarantir un minimum de sécurité.
Acha utaongezea baadaye. Bwana ambassadeur de la paix, nafikiri unasikia gisi mtu wa cessez-le-feu anaongea, unasikia gisi mheshimiwa Maître Tuye François amezungumza. Bwana Nyange, wewe kama balozi wa amani unasema aje, balozi wa amani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Acha kwanza nianze na mambo ambayo iliweza kupita Bukavu. Sisi Bukavu tuna condamner kwanza hali ambayo iliweza kupitikana Bukavu. Kwa nini tuna condamner? Hali ya kuingia mumugini mu capitale ya province na arme, vraiment ni huzuni sana kwetu, hatukuweza kufurahi sababu vita tushaona vita sana. Sisi tulizalika hapa mu territoire ya Uvira, tunajua madhara ya vita. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, tuliweza kuchukia sana hali ya vita ambayo iliweza kupitikana pale Bukavu, wenzetu kuingia na silaha, sababu kama watu wanachukia, kama watu hawapendi, wanapashwa kurevendiquer madroits zao démocratiquement na sio kuingia kwa silaha. Hilo vraiment tuliweza kudéplorer sana. Na par rapport ya hii affaire ya Bukavu, nini ambayo tuliweza kuchukia ni faiblesse ya service za sécurité, sababu haiwezekani batu batoke mbali baingie mpaka mu capitale ya province. Manake si wa Uvira hatuespérer kitu kama capitale ya province ilikuwa envahie vile. Sasa si wa Uvira tutachunga msaada kwa nani? Kwa hiyo vraiment tuna déplorer na tunasema kwamba service za sécurité zichunguze mzuri, na enda pale ku armée, ku police na ku ANR, vraiment bakufanya kazi yao. Na kundajibia kwanza ku maître, sababu maître ana appartenir mu UDPS. UDPS inatucochonner sababu hatutumaini lolote.
Kivipi bwana?
Kama kulikuwa faiblesse mservice za sécurité ku niveau provincial, tunaipita ni UDPS, sababu UDPS ndio inaongoza nchi. Hatuoni vraiment kazi ambayo UDPS inafanyia nchi. Najiuliza, eske kulikuwa divorce ama hakukuwa divorce ya UDPS na FCC? Sababu madhara tuendelea kuishi. Ila ku revenir tena ku sujet yetu ya Bukavu ni kusema kwamba maître ambaye iko mu cabinet ya ministère ya intérieur atuelezee mzuri ayetu gouvernement ilikuwa faible mpaka kwa hii niveau ayetu vraiment batu baingie mpaka mu capitale ya province na kisha wakietupatia contradiction.
Ndio.
Gouverneur apane habari, Na kisha benye wanahusika na sécurité nabo batoe ingine diversion. Vraiment tulihuzunika sana na mainformation ambazo tuliweza kupata.
Sawa, tunashukuru Bwana Gregoire, utaongezea baadaye. Acha tuende kwanza upande wa pili. Maitre Tuye Kaindo Francois, nafikiri tuko na wewe sambamba ukiwa hapo Bukavu. Maitre Tuye, umesema kwamba gavana amesema wahalifu. Sasa wale wahalifu hakusema hata wanaweza wakawa wahalifu fulani, kwa sababu tumesikia intervention ya mkuu kiongozi ama kamanda wa 33e region militaire gisi amesema asubuhi mapema sana, na vile vile kukakuwa tangazo lake gavana wa jimbo ya Kivu ya Kusini kuambia watu waende makazi. Yeye kamanda naye akasema hatukupenda kujibia majira ya usiku, tumeogopa makase gisi wanasema mkifaransa, ama tumeogopa watu wasiuawe wengi, tutawajibu asubuhi. Sasa na akasema kwamba yawezekana ni kundi fulani, yeye kamanda ndio amesema hivyo. Sasa upande wako wewe umefikiri mambo yalikuwa namna gani kabla hatujasikia sauti moja hivi ambayo mtaisikia toka upande wa pili?
Bwana mtangazaji, ndaanzia kwanza kujibia Notable Nyange ambao unaita Notable.
Ndio.
Ni mwenzetu namfahamu vizuri. Alisema mambo kama matatu. Alisema faiblesse ya government, alisema vita vilikuwa vimeingia mjini, yaani kulikuwa intérêt au service za leta haziko. Bwana mtangazaji na watu wako wanatusikiliza, hakuna sécurité inaweza kufanyika na mtu mmoja. Nimeanza na kauli ya kusema sécurité ni watu wote, sio nilipana mfano, sio ministère ya intérieur, sio governor, sio maservisi ya leta tu, ni watu wote. Nakupa mfano Bwana Lubunga, hapo chini Burundi au hapo ngambo Tanzania, watu wote wanashikika kwa usalama.
Ndio.
Wauliza wenye walikuwa Tanzania, kama wanapangisha mtu ni ule ule mwenye nyumba ndio anaenda kujulisha kwenye servisi za sécurité, tofauti na kwetu Kongo. Sasa Nyange kama notable anasema faiblesse haikukua. Tulianza kutumika hiyo kazi kutafuta hao wahalifu, lakini nakwambia kama wahalifu walikuwa wakifichwa na sisi raia, tutajuaje mhalifu na raia? Tulikuwa tukienda polepole na wazalendo wenyewe wanapenda nchi, na ndio maana mimi nasema hata hapo kwetu Uvira watu wapende wapende nchi na wapende wakubwa wa nchi.
Ndio.
Alizungumzia kuhusu vita. Bwana mtangazaji, nadhani wakubwa wa sécurité wako pale, wa jeshi na wa polisi wako wananifuata. Kuna tofauti ya kugombana vita na adui iko ndani ya mji na vita venye viko porini. Service zetu polisi na jeshi walifanya katukatu ya kulinda mji hata kama wahalifu walikuwa ndani, kwani lengo lao moja ilikuwa ni kuja kunyang'anya vyombo vya serikali au bunduki na vingine na kubomoa prison centrale ili wachukue wenzao, lakini hawakufikia lengo mpaka servisi zetu ambao na salimu jeshi na polisi kwa kazi wanafanyia nchi waliwasherehe ile usiku wote, na mpaka disi asubuhi tuliwapeleka mpaka kando ya mji.
Yaani hivi.
Yaani hakukuwa faiblesse, ilikuwa ni system ya ambao walitumikisha, na sisi kama watu tunahusika na usalama pamoja na servisi zetu walitumika na mpaka hivi alau ule adui amewekwa pembeni. Ndio wewe unaweza kusema bwana ambassadeur alisema hivi, nataka kumaliza faiblesse ya sécurité, na nasema kama UDPS haifanyi chochote.
Sawa. Ndio.
Mimi nadhania watu wasikuwe waadui wa UDPS. Sijui kama kukazi UDPS iko nafanya na Rais Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi kwa kupiganisha usalama huku kwetu mashariki ya nchi, hawaoni kitu, wanataka tu mpaka ikuwe 100% hata kwenye Ulaya mzee. Mimi nidhani kama rais alisema na gavana na hata hapo kwetu meri wa mji wote wanaenda wako wanapiganisha hiyo Salama pamoja na jeshi letu na polisi.
Sawa. Na msemaji wa kundi hilo ambalo limeshambulia mji wa Bukavu katika redio za kimataifa. Labda tusikie kwanza hii sauti na baada ya hapo tutakuwa tumechambua sauti hii baadaye sisi wote.
Waasi hao wakisema lengo kubwa lao ni kuigomboa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika matatizo, kama anavyosema Robert Mbelo, msemaji wa kundi hilo la Wakongomani wanaotumia kipengele cha 64 cha katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambaye amezungumza na idhaa hii ya Channel Africa kwa njia ya simu.
Haiko tu mpaka nini ya Bukavu na tukapitanisha mafasi za mingi sana hapo mwingine ya Kongo. Iko position yetu, hatuwezi kusema, siwezi kutangaza hayo hapa. Iko nini yetu ya iko secret defense. Siwezi kuikia kutangaza hapa kunini ku radio yako kusema tutaenda huku tutafanya hivi. Sisi sema c'est la libération totale de notre pays qui est sous occupation. Njo ile njo tuko na tafuta. Tunapenda kukomboa Kongo mzima mtupu kabisa. Ile na tuangalia mpaka sisi wenyewe tunaia nguvu yenyewe tuko nazo ya kukomboa Kongo mzima.
Mbelo amesema watatwangana hadi kupata suluhisho.
Gouvernement atekubajibia mzuri, gouvernement atekubangele mzuri. Ndio sasa hapo wanakuya hii wanafanya iko tu sa mfano kukokola mulango kusema koko koko koko, sisi tuko hapa. Ndio hii banaingia Bukavu, ndio wabaonesha sema sisi tuko hapa, hatuko ba groupe arme, tuko watoto wenye nchi.
Naam kabisa, unaitwa Maitre Tuye Kaindo Francois, na wazo nasikia sauti hiyo vizuri.
Ndiyo nimeifuata bwana mtangazaji.
Sawa, utajibia baadaye. Bwana Ambassadeur de la Paix, unasikia sauti ya huyu. Huyu ni msemaji ya wale watu ambao wameshambulia mji wa Bukavu, ambaye amehojiana na waandishi habari wenzetu wa Channel Africa siku hiyo hiyo ya tatu, na umesikia kisi amesema wako sehemu nyingi ya nchi ya Kongo na wao ni Wakongomani na wana nia ya kukomboa mji wa Kongo. Sijue wana nia ya kukomboa mji wa Kongo namna gani wakati tuna rais, tuna serikali yote ya kuenea, sijue ni mambo gani wanataka.
Asante sana ndugu mtangazaji. La kwanza ndakosoa kidogo Dircab Maitre Tuye ambaye aliweza kusema kuwa tusiseme kuwa servisi za sécurité ziliweza kushindwa, kwamba sécurité inapaswa kuchungwa na raia. Raia ilifanya kazi yake, sababu nikikumbuka wakati ya hiyo yeye peke alireconnaître kuwa ni raia ndio waliweza kutoa ile habari.
Yaani mna collaborer
Kuko collaboration pale, kuko collaboration ndio waliweza kutoa habari kuwa vraiment kuko vitu haviendeki hapa, kuko watu tunashakia na bale watu au lieu ba tenir vraiment fort kwa ile information bakainéglige, na mpaka tuliweza kupata matokeo ambayo tuliweza kupata ni kwamba aitike kuwa ni faiblesse ya service za sécurité, na kuwa wakati waliingia na silaha, benye waliingia na silaha, raia haikuwa tena na kazi, raia haingeweza kupambana na mtu mwenye na silaha. Hata sema kuwa service za sécurité ziliweza kuachia raia ifanye kazi, hapana. Hilo ndio lipenda tu kumkosoa kidogo. Na vile vile kuhusu matamko ya huyu porte-parole wa hii mouvement ambayo waliweza kuingia pale mkapitale ya province Bukavu, ni kwamba wanasema
Kongo,
watalibérer Congo. Tuna déplorer sana sisi kama ambassadeur de la paix, hatuwezi autoriser batu batumikishe silaha, sababu tunajua kama watu wanachoka sana na pouvoir en place, watu wanachoka sana, watu hawaoni mafaa, sababu wakati mtu anaibiwa, hata mtu iko maskini haoni mafaa ya serikali, na kisha tena anaibiwa kwa rame, na kisha tena ukimwambia kama vita tena inakuya, vraiment ile haitaridhisha sana. Ni kwamba hatutawaruhusu wapambane kwa silaha. Hii nchi ni nchi yenye mko demokrasi, ni kwamba mbinu ziko za mingi. Tunaenda mu 2023. Kama wao ni Wakongomani, wao wanataka kukomboa nchi, ni lazima wajiassocier na raia, sababu kama raia inataka kukomboa nchi, tutaenda kwa élection na itatia watu ambao hawaendani pembeni, na ni kuwaomba kwamba wasitumikishe silaha.
twende kwa election.
Na kwa kuaterire, ndugu mtangazaji, ni kusema kuwa vraiment hii nchi yetu ni nchi ambayo iliweza kubarikiwa, ila kwa hii mandat tuko naona saa vile ile pesa inatubeba fasi mbaya, na tutasema kuwa tunapelekwa na kafu wa busha. Ndugu mtangazaji,
UDPS ni Union Sacrée bwana, haiko UDPS tu.
mimi nasema ile pesa ndio inaongoza hii nchi, ndio inaendesha hii nchi.
Sawa, tunashukuru sana, tunashukuru.
So haiwezekani, chunga nimalizie ndugu mtangazaji, haiwezekani tuko mshida za namna hii, président akuye kisha aseme kuwa Wadéputé waende wamchunge, au lieu ya kusema kwamba leo sitademea Kinshasa, ndademea pale pale Bukavu ambao kunapitikana hii ma problème.
Tunashukuru.
Na hata nimalizie ndugu mtangazaji, kwa kumalizia ndasema hivi, hii hali inatuonyesha kuwa hata Ituri na Nord Kivu ile état de siège inakuwa état de piège.
Utaongezea ndio.
Ndio hapo nilikuwa nataka kuatterrir, ndugu mtangazaji.
Sawa, tunashukuru, utaongeza baadaye. Nyange, umesikia huyu porte parole na umesikia gisi mambo iko. Wanasema wamewakimbiza hadi Maître tu amesema wahalifu wao wamewakimbiza kama wapi, kama Nyantende Mpori kule wakawakimbiza. Na wao wanakuambia ile ilikuwa tu kwanza kukia piga hodi waangalie kama watawaambia karibu, lakini wanaenea Kongo nzima na wana ile nia ya kuweza kukomboa Kongo nzima. Unasema aje bwana Nyange Ngatiri?
Mimi kufatana na hiyo audio mimi nasikia ya huyu bwana porte parole bwana Robert Mbelo, antuka niko na boga. Boga gani niko nayo? Mtu anasema anakia pigana inchi mzima aikamate akomboe wa Kongomani. Maana kuna objectif fulani iko na watu nyuma yake. C'est-à-dire mi na ndapenda kuambia Maître Tuye nafata mawazo ya mwenzetu Gregoire ya kusema kama hii huit personnes nye balikamata mwiyobe ili basignale bien byenye bitakuya nyuma yao, mais bakashindwa kuchunga mwingine. Frère, kama on a maîtrisé Bukavu, moi j'avais eu la chance d'être à Bukavu au moins 2 ans ou 3 ans. Niko nazunguruka ile mwingine. Mwingine sawa ile ya Bukavu. Mtu akamate Bagira, akamate commune ya Kadutu, ye ule iko mcommune ya Ibanda. Bukavu yote iko mikono yake. Unapiga adui uko na mbeba, mtu iko msalo yako anakuingilia msalo. Ulio mpiga uko na mtosha nje, unampiga uko na mwingiza kushamba, akukute kule we na bibi yako na batoto. Na bale badui wenye maître anasema hapo, bale badui wenye balikia shambulia mwingine ya Bukavu. Anasema walikuwa wanawekwa Bukavu na bangali bamoya swate Bukavu jumba hapo wanafanya maprocessus zile zile zabo za msako. Bien sûr, bali bakimbiza. Sasa balikimbiza ule mwenye anajidai kama tapigana Kongo mzima, bali mkimbizia wapi? Ukakimbiza mtu anaenda Kaziba, siko Mkongo, siko angali tu Bukavu. Ukakimbiza mtu anaenda Burhinyi, sangali Bukavu. Ukakimbiza mtu anaenda Muhuzi, sangali Bukavu. Ukakimbiza mtu anaenda Kizuka, angali Bukavu. Anaenda Kirungudu, angali Bukavu. Pale kwenye niko nasema mwenzetu wa CCLF na paju, njoo kwao kubanyindu pale Kirungudwe, unafika Kirungudwe unaenda unatoka Muhuzi unashuka Kirungudwe, Kirungudwe directement Lwindi. Njoo kwao. Eske kule hauyu kama kuko magroupe za armée zenye zinatesa watu? Na kule njoo mnabeba zingine baende jikualize njoo baharibishe mwingine.
Sawa, tunashukuru.
Mimi nawaza mu niveau yenu mimi siyaona venye mnafaa. Ngambo ya UDPS kama mwenzetu Gregoire iko nasema vile. Si hivyo njoo bako ku pouvoir. Mais leo ukaangalia benye bako ku pouvoir na benye bako mu balabala, c'est la même chose. C'est la même chose.
Sawa.
Habafanyi kitu. Banabakilia tu mavoyage, mavoyage, bana multiplier mavoyage zenye hazina hata matunda mu nchi.
Tunashukuru bwana Nyange. Ndio. Tunashukuru sana, ndio tunashukuru bwana Bijikwabo. Nasikia gisi Maître tu amesema, umesikia gisi ambassadeur de la paix bwana Gregoire Lapenzi amesema, Nyange gisi amesema, na hii son ya porte parole wa hii kundi gisi amezungumza. Wewe unasemaje?
Nashukuru bwana mtangazaji. Kuhusu vya Bukavu, tuambie ndiyo, nous devons d'abord kuelimisha raia.
Ulisikia ile son?
Banasema hao banajiita CPCA A64. Ah, ile coalition inasema nous voulons défendre l'article 64. Que dit cet article? Il a fallu kwanza raia ijue ile article inasema nini.
Na kuna mtu aishaandika message hapa anasema
Très bien. Article 64 ya Constitution inasema hivi: tout Congolais a le devoir de faire échec à tout individu ou groupe d'individus qui prend le pouvoir par la force. Paragraphe ya kwanza. Ou qui l'exerce en violation des dispositions de la présente Constitution. Mena mi nauliza, njo banadai donc abo banatafuta kumettre échec kumwenye nakamata pouvoir par violation.
yani njo bie bale banadai njo groupe yabo
Qui prend le pouvoir par violation? Tshisekedi, nous l'avions tous élu et il est président légitime jusqu'à ça y. Alors, le gouverneur Théo qui est à Bukavu, c'est le gouverneur élu par nos représentants.
Il exerce son pouvoir avec toute la légitimité tulimupatia shie. Maintenant, hao wanasema non, nous voulons défendre l'article. C'est abo ça hii nous déplorons incursion yabo avec des armes dans la ville. Actuellement, au 21e siècle, on ne peut plus encore revendiquer son droit avec les armes.
Sawa,
On revendique son droit avec des manifestations pacifiques, avec des écrits, et non par des armes.
ndio nabike tu. Tunashukuru bwana Clovis. Maître Tuye Kaindo Francois, tunakurudilia. Unasikia gisi wenzako amezungumza, umesikia ile audio. Sasa Maître Tuye, kwa audio, kwa ma video ambazo tumeona hiyo siku ya tatu kunako mitandao, wale wahalifu ambao mmesema mmewafurusha hadi mbali, tulikuwa naona mmoja mmoja na bunduki tatu kumgongo na ingine mikono, yaani kama bunduki ine ine ama tatu tatu hivi. Na mumetangaza, gavana ametangaza kama mumeua watu nafikiri ni 8,
Sita.
na vile vile mmesema mmekamata watu 36, mumejeruhi wale wajambazi 4, bunduki 14 ndizo mumepokonya mikononi mwa wale wajambazi. Sasa ukiangalia wameshambulia zaidi ya sehemu 20, tuseme zaidi ya position zenu 20, Bagira, Kavumu, fasi mwa wanaisha kama Mugogo, Feruje, Industriele, sehemu moja wanaita Tepe na maeneo mengine mengi sana. Wale watu mnafikiri wale watu 36 ambao mmekamata ndio walikuwa wote? Na wakati mnasema imefika asubuhi mnafunga maeneo yote ya mji wa Bukavu, yani hawakutoka ndani. Kwa nini msianzishe ile couvre-feu ili kwamba mpate kushika wale ambao kabisa tumeona na zile silaha nne nne mikononi wakizagazaga mwa Bukavu hadi asubuhi mapema? Bwana Maître Tuye Kaindo.
Bwana mtangazaji, unauliza swali nyingi, lakini nakujibia kwa hii mambo ya security haisemeaki kwenye radio. Sisi tunakuambia tunaendelea kufuatilia adui, na wale ambao hawajashikwa watashikwa, paske serikali ya Ngwabidje iko déterminée kuwashika pamoja na maservisi yake. Kukuambia hivi bwana mtangazaji, nipe muda, nipe muda.
Ndio. Zungumuza Maître.
Wale watu walikuwa na fitwa na sisi raia wenyewe kwa siwezi kwa sana, walitokea industriel wakakuja kutafuta mwenyewe anajua Bukavu, wafungulishe wahalifu wenzako kwenye prison centrale. Wakati ujasusi wetu na jeshi na polisi iliwafuatilia, wakapanda ngambo ya essence, mwenyewe anajua Bukavu, na njoo kwenyewe tuliwafuatilia. Hiyo mambo mnasema walizunguka mitaa ni uongo. Nataka kuambia bwana mtangazaji, Felix aliuliza swali, tunashindwa sisi watu wa UDPS tunabakilia masafari. Nataka kukuambia hivi ndugu Felix mwenye yuko pa Uvira ambao unanijua vizuri, kama rais majina yako iko naenda nje, ni ya kusema kurudisha Kongo kwa marafiki. Kongo, Mheshimiwa Kabila wa zamani alikuwa ishakata Kongo na zingine nchi za nchi. Na kwa kumaliza, sawa, Mheshimiwa Senateur Avi Kabila hakuwa na voyage, alifanya nini miaka kama 22? Kama ni kuvoyager ndio inatuma Kongo haitengamani, ndio vile bwana Felix anasema Mrais Kabila hakuwa anatoka muichi, alifanya nini katika miaka 20 20? Huyo nadhani nimemjibu. Nataka kujibia bwana Nyange. Nyange anasema na bwana huyo wa mzalendo mwingine mwenyewe sikumbuki jina kama ni Ambassadeur de la paix, état de siège haifanyi kitu.
Ambassadeur anaitwa nani? Anaitwa ndiyo Gregoire.
Anasema watu walikuwa haki. Na kuambia hivyo mwenyewe aulize watu wenye wako hizo ngambo. Wakati mtu anafanya kizuri nipata tuseme ni kizuri, wakati watu anafanya kibaya tuseme ni kibaya. Na Kongo ambayo inapelekwa na Rais Felix Antoine Tshisekedi, mtoto wa chui, anapiganisha usalama Beni. Mungali mnaona marezo social mauaji mengi kama vile inakuwa ni vitu vya kuogotesha, na inakuambia na kuhakikishia sisi kama government tutahakikisha kwenye mada yetu itaishia, tutahakikisha tumeleta usalama huku chini mwa Kongo. Kwa kumaliza, bwana mtangazaji, waliniuliza ya kusema kwa nini hatuyajua wale watu. Mambo ya security ni mambo kabambi sana. Tuko ndani ya market na government ya jimbo itasema Itasema wakishamaliza kufanya maenquête, watu tunafuatilia mambo ya sécurité. Ni mambo mengi, hatutaenda haraka kama nyinyi watangazaji.
Sawa, kabla
Tutafanya ripoti ya watu ambao walikuwa walivamia, lakini nataka kumjibu ule bwana mwenyewe alisema audio ya kusema kama wako tayari. Namwambia kama serikali ya Mheshimiwa Rais Felix Antoine Tshisekedi kwa kupitia jeshi lake kamili na polisi yake kamili iko tayari kugombanisha huyo bwana hadi mwisho.
tunashukuru sana. Sasa acha tumpatie bwana Gregoire.
Asante.
Gregoire, tunaendelea kumalizia malizia kipindi chetu cha Tribune Populaire. Message ziko nyingi, lakini naona kwamba tutasoma zote. Jambo mheshimiwa, tunasema jambo sana. Ingelikuwa mie njo raisi, mbele ya kufanya uchunguzi wowote ule, ningeliweka kwanza korokoroni kila mtu mwenye anaingiaka mu ile conseil de sécurité ama baraza la usalama ya jimbo letu, ningewaweka korokoroni, kisha vingine binafuata baadaye. Nina Kavunge njo ameandika hiyo message. Serikali yetu haina nguvu, inaonyesha kila mtu anaweza jiundia grupe yake na kufanya gisi banapenda. Ni mwana wa Mkwechi. Bwana Gregoire, zungumza neno lako la mwisho ili tumalizie malizie.
Asante sana ndugu mtangazaji. Tunaomba ni ujumbe sababu iko ku YouTube itafikia au watu ambao wanasema kuwa au watakomboa nchi. Tunawaomba wasikuje kwa silaha, tunawaomba wasikuje kwa silaha. Kongo haitakombolewa kwa silaha. Population kama ishachoka, yo peke itapindua, yo peke itapindua kwa njia ya maélections. Na kwa mwisho tunaambia UDPS benye biko na diriger inchi kuwa
Union Sacrée, hapana UDPS.
mi nasema UDPS ndo parti au pouvoir, kuwa vraiment iangalie souci ya raia, iangalie souci ya raia na ikamata hayo en considération. Na kwa mwisho ndamalizia kuambia jeunesse ya Uvira tusitumikishwe, sababu hii mamouvement yenyewe iko nakuya, hatujui nyuma kuko nini. Tusikuwe natumikishwa na kila mouvement yenyewe nakuya tunaifata, na vile vile tunaomba service za sécurité nazo vraiment zitumike kazi yao bila kudharau information yoyote, watumike kazi yao.
Bwana Clovis Bijikwabo, wewe ni mtu wa comité de suivi ya CCLF, upande wenu mnasema aje? Tumalizie kipindi.
Asante. Pia tutashukuru kwa mheshimiwa ambaye yuko kwenye line. Pour ce qui s'est passé à Bukavu, tuna déploré beaucoup plus, mais haita mettre fin ku processus yetu ya amani. Hapana. Tuna déploré incursion avec des armes, na avec les armes on ne peut pas amener la paix, on ne peut pas libérer au 21e siècle le pays avec les armes. Je vais demander, ndio ndambia raia yote ya Uvira na jeunesse ya Uvira tusoutenir programme ya PDDRC avec mheshimiwa Tommy Tambwe Rudima, ni mtoto wapo Uvira, tumusoutenir sote pour que tuangalie kama anaweza kutusaidia kuleta amani.
Ewa, sema Kiswahili.
Jeunesse ya Uvira isikubali kukuwa utilisée parce que situation ilipitikana Bukavu, kuko complicité quelque part. Alors tutaita jeunesse ya Uvira isitike bautiliser mu affaire ya kuleta ya kukosesha Uvira amani.
Tunashukuru bwana Bijikwabo, nafikiri ujumbe wako unafika. Maître Tuye, tuambie neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho ndaanzia kupongeza Gregoire nisha anamaliza kama mzalendo, akuendelee kuwa mzalendo. Nashukuru bwana secrétaire wa programu ya DDRC ambao tutasaidiana nao kuleta usalama kwa nchi. Naambia bwana notable Nyange aache akwe nafata mulengo wa vision ya chef de l'État.
Nyange.
Naambia wa ndugu zangu wote, wa baba na wa mama, kama mimi ambao wananifahamu na wananisikiliza, wasidanganywe. Hakuna mtu anaweza kuja kubadilisha nchi akuje na masasi kutuua. Vitu vyote kama vile wengine walisema vinapitia kwa election. Na naomba wandugu zangu mwache, tuache kuficha wahalifu. Ukiona muhalifu mtu haujui, suspect, wende ita mtu wa ANR, ita mtu wa polisi, ita mtu wa jeshi au administrateur au meya wa mji, waambie, kwani hiyo mji ni mji wetu sisi wote. Hata mimi niko hapa Bukavu, niko directeur de cabinet, ikie kazi kiisha ndarudi pa Uvira. Yaani naomba wandugu zangu tuwe mkono kwa mkono, tuwe wazalendo kama wa Tanzania, tuwe wazalendo kama watoto wa Burundi wa FDD SPD, ambao wa chama cha tawala ya Burundi. Tunaomba wa vijana wote watupe mainformation kuhusu hao watu wako wanaingia, na sisi serikali Tuko tayari kwa kuwashika na kuwatia pembeni ili usalama udumu kwa Kongo, ambao rais wetu Felix Antoine Tshisekedi iko napiganisha na inajua, natumainia atafikisha hilo lengo mwisho.
Tunashukuru sana Bwana Nyange, neno lako la mwisho.
Na bwana Maître Tuye, grand frère yangu, yaya wangu mwenye ananilea, mimi nawaza benye utaweza sema vyote ndakuunga mkono na tukome siwezi kuunga mkono mu cadre gani? Hata ba dénoncer amfanyiki kitu. Eske auyui kama fasi banaita Magunda kuko FARDC na nabombe kuko bwana Zabambe ba na Zabambe weko na lengo la mubaya kwa nchi yetu ya Kongo? Kwa nini mko mnamuona na hamumpigi? Ile ya kutuambia kama tusaidiane, tusaidiane, bien sûr que batabaonesha njoo ule na njoo ule atabakia pale na iko naharibisha. Eske amuyui kwenye Red Tabara iko? Mbona Red Tabara iko hapa yulo kwenye mko mnaona FARDC na baona ishafa nini? Bata dénoncer ingine nini? Ba jeunes bako manipulés à partir ya kukosa makazi na bingine, na bale banye bako kule bana babahatisha juu ebo bana ba promettre, banapatia ma promesses za mzuri. Hata tu dénoncer hamutafanya kitu. Hakuna différence ya huyu bwana Joseph Kabila na bwana Felix.
Na serikali
Bote bote ni antuka ni lengo moya, habana hata objectif ya kuleta amani mwa nchi. Wakati ya Kabila kulikuwa hii ma désordre, wakati ya Felix njo hahe.
Tunashukuru sana. Basi msikilizaji, nafikiri ya kwamba tunafika mwisho wa kipindi Tribune Populaire, kipindi ambacho nakisikiliza kila Jumapili saa 1:30 za usiku hadi saa 2:30. Leo tulikuwa tukizungumzia ushambulizi ulioendeshwa ndani ya mji wa Bukavu na watu wenye kumiliki silaha ambao bado kujulikana wameshambulia mji huo usiku wa kuamkia hiyo siku ya tatu tarehe 3 mwezi huu na kuweza kuleta wasiwasi kwa baadhi ya raia wengi wa hapo. Leo tumealika Mheshimiwa Tuye Kaindo François, directeur wa cabinet ya ministre provincial wa Intérieur, Sécurité, Décentralisation na Affaires coutumières ndani ya jimbo ya Kivu ya Kusini. Tumealika vile vile Bwana Nyange Ngatira Alexis, notable kunako plateau ya Uvira, Fizi na Mwenga. Tumealika vile vile Bwana Muzalendo Gregoire Lapenzi, ambassadeur de la paix, na tulikuwa naye Clovis Bijikwabo akiwa secrétaire wa comité de suivi ya CCLF kusini mwa jimbo ya Kivu ya Kusini. Mimi nitamnyeke Lubunga na watakia usiku mwema, na wale ambao wanafuata YouTube watatuona hapo bila shaka. Kwa herini.